Mkutano huu unakutanisha wadau, lakini pia wajasiriamali mbalimbali wa madini ambao wanajishughulisha na shughuli za utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini, lakini pia tunao wasimamizi wa sekta kutoka taasisi za serikali ambao wanatoa huduma kwenye sekta madini, tunawatoa huduma migodini na wafanyabiashara. Na kupitia mkutano huu wadau mtapata nafasi ya kuelezea na kuonesha shughuli zenu na fursa zilizopo kwenye miradi mnayotekeleza, lakini pia mtaonyesha teknolojia zenu, vifaa vya uchimbaji na bidhaa mbalimbali za mgodini. Malengo mahususi ya mkutano huu ni pamoja na haya yafuatayo. Mkutano huu unapaswa kuwa jukwaa la kuwezesha upatikanaji wa wawekezaji wengine zaidi kutoka nchi rafiki kote duniani ambao mna rasilimali za teknolojia ya kisasa ili kuwawezesha katika sekta madini hapa nchini iweze kupata mafanikio. Hii itasaidia sana kuongeza mtaji na teknolojia mpya na hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Mkutano huu unapaswa pia kuhamasisha majadiliano kuhusu njia bora za kusimamia rasilimali za madini kwa manufaa ya taifa letu. Hii ni pamoja na kutafuta suluhu za changamoto zitakazokwamisha sekta kama vile utawala bora, uwazi na kuzuia uchafuzi wa mazingira tunapofanyia kazi. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali imechukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta madini wanaendesha shughuli zao kwa tija na kuwezesha mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia unaimarika. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo serikali imeamua kuimarisha kwa lengo la kuvutia uwekezaji na kuwezesha uwekezaji huo kuleta faida kwa kila mwekezaji. Moja, kuongeza uwezo wa nishati ya umeme kwenye gridi ya taifa, lakini pia kuimarisha njia za usafirishaji kama vile barabara, reli, bandari na anga kwa kuongeza ndege na kujenga viwanja zaidi. Yote haya ni kutaka kusaidia shughuli za uendeshaji kwenye sekta madini kuwa zinafanyika kwa tija, lakini kuwapunguzia gharama wawekezaji wote nchini. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kuongeza mchango wake na hasa katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia zaidi ya asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mchango wa sekta madini katika pato la taifa umekuwa na kukua huku ni kutokana na ongezeko la asilimia 7.3 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta madini itafikia lengo la mchango wa asilimia 10 kwa pato la ndani la taifa.
Usisahau kulike na kusubscribe.